Tena niweze kuheshimu
Our father and our mother
baba yetu na mama yetu
who have honored us with their presence
ambao wametupa heshima kwa uwepo wao
and who have opened the door for me.
na bado wamefungua mlango kwa ajili yangu.
We live in the days where it's not easy
Tunatembea katika siku ambazo si rahisi
to allow a preacher you have never met
kumruhusu mhubiri ambaye hujawahi kukutana naye
to come and speak on your altar.
kuja kuzungumza madhabahuni pako,
Because this generation that we are in
kwa sababu majira haya tulionayo
is in the church but far away from God.
ni majira ambayo yako ndani ya kanisa, lakini yako mbali sana na Mungu, watu wako mbali sana na Mungu.
So for me to be with you right here
Kwa hiyo kwangu mimi kuwa na wewe mahali hapa
and stand here and speak to you,
na kusimama hapa na kusema na wewe
it is because of the grace.
ni kwa sababu ya neema.
It is because of the grace
Ni kwa sababu ya neema tu.
of our father and mother.
Ni kwa sababu ya neema iliyoko juu ya baba na mama.
And I honor them
Na bado ninawaheshimu
for allowing me to be with you.
kwa kuniruhusu kuwa na nyinyi
And to all the leadership of the church, those who are in and without,
na kwa uongozi mzima wa kanisa, wale ambao wako ndani na wale ambao wako nje.
thank you.
Asante.
And those of you who started with us
Na wale kati yenu ambao mlianza na sisi
2 days ago,
siku mbili zilizopita,
thank you.
asante sana.
Those who joined us yesterday,
Na wale ambao wamekuja tangu jana,
thank you.
asante.
Those who are joining us for the first time today,
Wale ambao wamefika kwa mara ya kwanza leo,
thank you.
asante.
Hallelujah.
Amen.
We are in the 5 days of glory.
Tuko katika zile siku 5 za utukufu.
You know, I teach
Unajua ninafundisha na ninahubiri.
and preach. Sometimes I'm trying to bring the teaching
Wakati mwingine najaribu kuyaleta mafundisho
so that you may fully comprehend
ili uweze kuingia ndani,
where we are going.
ya kile ambacho tunakiendea.
Because I believe in my heart
Kwa sababu ninaishi kwenye moyo wangu,
that in this season and time,
lakini katika hichi kipindi na haya majira
God is taking the church somewhere.
Mungu analipeleka kanisa mahali.
Hallelujah.
Amen.
Allow me today to lay a foundation
Niruhusu leo kujenga msingi tena
for what we'll be working on today and tomorrow.
kwa kile ambacho tutaenda kukishughulikia leo na kesho,
Because tomorrow
kwa sababu kesho
we are all going to work.
wote tunaenda kufanya kazi.
Today, let me lay foundation through teaching.
Leo wacha nijenge msingi kupitia mafundisho,
And God is going to bless us.
na Mungu atatubariki wote.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus. So I'm expecting you tomorrow, right? I'm expecting you tomorrow, right?
Na kutarajia kesho
We can take our seats in the presence of God and God bless you.
tunaweza tukaketi katika uwepo wa Bwana. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
I want us to read few verses
Ninapenda tupitie maandiko,
and then we will start from there.
na baada ya kupitia maandiko tutaanzia hapo.
Read with me
Soma na mimi tafadhali.
Warumi 12. Warumi 12 ule mstari wa 3. Tutasoma 12:3. Biblia inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia mtu kila aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
You're done.
Yes sir.
For I say through, okay, let me start. For I say, through the grace given to me, to everyone is among you, not to think himself more highly than
Ninasema kwa neema ambayo nimepewa na kwa kila mmoja kati yenu, sije akajifikiri kuwa mkuu kuliko vile anavyotakiwa kufikiri,
he ought to think, but to think soberly, as God has dealt to each one
lakini kufikiri kwa akili kama vile ambavyo Mungu amempa kila mtu kwa kiasi,
a measure of faith.
kila mtu alivyompa kwa kiasi cha imani.
Say, a measure of faith.
Sema kiasi cha imani.
Kiasi. Hallelujah. God has dealt and or has given to everyone
Mungu ameshughulika au amempa kila
of us here
mmoja kati yetu hapa
a measure of faith.
kipimo cha imani.
You get that, Pastor?
Je, unapata hiyo?
You get that?
Kipimo cha imani,
God has dealt to every one of us here
kwamba kila mmoja wetu Mungu amempa
a measure of faith.
kiasi cha imani.
Now let's go to John chapter 11.
Twende kwa Yohana 11.
I want us to start from verse 38 and also until 40. Yeah.
Yohana 11:38 mpaka 40 nitasoma. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nao lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? I'm done, sir.
Read until 44.
Tasoma mpaka 44, tumeishia 40, tunaendelea 41. Inasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro, njoo, njoo nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amen.
Okay. Read 44. I want to understand something there.
Tasoma 44 tena.
Read.
Sure. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Hold it there. Hold it there. Can you interpret what you read now?
This is what it says. Then he got out of the, he got the dead person gets out of the fourth, bound hand and foot with a grove clothes, and his face was bound about with a napkin.
The dead person got up.
Yes. Yes.
I want that.
Sema hicho ndio ninachokitaka, kwamba mtu aliyekufa alinyanyuka tena au aliamka tena.
Yes. The dead man
Mtu aliyekufa
came out of the grave.
akatoka ndani ya kaburi.
When Jesus said, Lazarus,
Wakati Yesu anasema Lazaro, toka nje.
come out. And the dead man
Na yule mtu aliyekufa akatoka nje.
came out. All right? This, I don't have to read all the verses. I only want to read verse 38 and 40.
Nasema nataka nisome 38 Yohana 11 38 na 40 tu ndo nitasoma.
Then Jesus, again groaning in himself, came to the tomb.
Na Yesu tena Yesu akaenda mpaka pale, Yesu akaingia pale, akaenda pale kaburini hali akiugua.
It was a cave
Ilikuwa ni kaburi
and a stone laid against it.
ambayo juu yake kulikuwa kuna jiwe.
Jesus said, take away the stone.
Yesu akawaambia, liondosheni ile jiwe.
Martha, the sister of him who was dead,
Na Martha dada yake yule aliyekuwepo pale akamwambia, Bwana, kwa muda huu
said to him, Lord, by this time there is a stench or an odor,
tayari mtu yule ananuka.
for he has been dead for 4 days.
Tayari ananuka kwa sababu amekuwa pale kaburini kwa zile siku 4.
Verse 40, and Jesus said to her,
40 akasema kwake,
did I not say to you
je, sikukwambia
that if you believe,
kwamba ukiamini
you will see the glory of God?
utauona utukufu wa Bwana?
If you believe,
Ukiamini
you
wewe
see the glory of God.
ona, utauona utukufu wa Mungu.
Let's quickly go to the book of Mark
Twende kwenye kile kitabu cha Marko.
chapter 11.
Marko 11.
Mark 11, we will read verse 23.
Marko 11:23 nitasoma.
We can start from verse 22, it's fine.
Marko 11 naanzia 22 mpaka 23, Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Amina.
Hallelujah.
Amen.
So Jesus answered and said to them,
Yesu akawajibu na kusema,
have faith
tafadhali kuweni na imani.
in God.
Kuweni na imani kwa Mungu.
You get that? Verse 23, for assuredly I say
23. Kwa uhakika
to you, whoever says to this mountain,
ninakwambia wewe, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka,
be removed, be cast into the sea,
ng'oka na uende baharini,
and does not doubt in his heart,
na asiwe na shaka moyoni mwake,
but believes that those things that he says
lakini akaamini kwamba yale yasemayo yamekuwa,
will be done, he will have whatever he says.
hakika atapata kila ambacho amekisema.
Hallelujah.
Amen.
Father, we have read your word.
Baba, tumelisikia neno lako,
And before I speak,
na kabla sijaendelea,
speak through me.
tafadhali sema kupitia mimi.
I surrender all I am
Ninajiweka mimi wakfu kwako kwa ajili ya utukufu wako.
for your glory. None of me,
Chochote ambacho ki ndani yangu, chote kiwe ni cha kwako Bwana, katika jina la Yesu.
all of you. In Jesus' name, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
In the next few days
Siku chache zinazokuja
that I am left with here,
ambazo nimebakiza hapa,
I pray that your faith may be charged.
Ninaomba kwamba imani yako iweze kuongezeka.
Because I don't want to leave you in the same level where I found you.
Sitamani sana kukuacha mahali pale nilipokukuta,
For my coming here will not be of profit
kwa sababu kuja kwangu hapa hakutakuwa kwa faida kwako.
to you. Me, I've seen the Indian Ocean.
Mimi nimeiona bahari ya Hindi,
But for you, you see Indian Ocean every day.
lakini wewe unaiona bahari ya Hindi kila siku.
In South Africa, we learn about Indian Ocean.
Kule kwetu nyumbani South Africa tunajifunza habari ya Indian
We learn about the Kilimanjaro mountain.
tunajifunza habari za bahari ya Hindi, tunajifunza habari za Kilimanjaro.
So for me to see it with naked eye,
Kwa hiyo kwangu mimi kuona kwa macho ya damu na nyama ni faida tayari kwangu.
it's a profit already. But as for you,
Lakini kwako wewe,
if your faith remains in the same level,
kama imani yako itabaki pale nilipokukuta,
me, I'm going back home not the same man.
mimi ninarudi nyumbani si vile ambavyo nilikuja hapa.
There's something I've experienced.
Kuna kitu ambacho nimekiona.
Seeing you, I consider it God.
Kukuona wewe, mimi ninaamini kabisa ni Mungu.
When I land in South Africa, I will say, but God.
Nitakapokanyaga ardhi ya South Africa nitasema lakini Mungu.
But if I leave you the same,
Lakini nikukuacha vile nilivyokukuta
it will be injustice.
itakuwa si haki.
So we need to correct the errors
Kwa hiyo imetupasa kurekebisha yale mapungufu yote na kuhakikisha tunafanya kitu ambacho ni sahihi.
and do the right thing. The Bible tells us that God has dealt to every man.
Biblia inatuambia kwamba Mungu amempa kila mwanaume,
He has given every man
Mungu amempa kila mwanadamu
a measure of faith.
sehemu au kipimo cha imani.
In other words, there is no reason for one to boast
Kwa njia moja au nyingine hatakiwi kuwepo yoyote anayejivuna au aweze kuwa na kiburi.
or to have pride. Remember, pride comes before the fall.
Kumbuka, kiburi huja kabla ya maanguko.
If you see pride in the man,
Ukiona kiburi ndani ya mwanadamu, tayari majira yake ya anguko yamekaribia.
he is about to fall. So when we come to the issues of faith,
Kwa hiyo tunapokuja kwenye mambo ya imani, Biblia inasema
the Bible says God has never given or he has never favored one over the other.
kwamba Mungu hajawahi kumpendelea mmoja badala ya mwingine.
What he has done is that everyone is given a portion of faith.
Ambacho amekifanya ni kwamba kila mtu amepewa kipande cha imani.
Even to those he had given talents.
Hata wale ambao amewapa karama,
To one he gave 5.
kuna mwingine alimpa 5,
To one he gave 2.
kuna mwingine alimpa 2,
And to another he gave 1.
kuna mwingine alimpa 1.
And it was not because one was better than the other.
Haimaanishi kwamba mmoja alikuwa ni bora kuliko mwingine.
It was because God, when he gives something to you, he gives you according
Ni kwa sababu Mungu anapompa mtu anampa kulingana
to the capacity that you can handle.
na uwezo, kulingana na uwezo wa kushika au kumiliki hicho kitu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God has given something to you according to what you can handle.
Mungu amekupa kitu ambacho uko nacho kwa uwezo ambao una uwezo wa kukimiliki hicho kitu.
Some people desire that they were supposed to have been born in that family.
Baadhi ya watu wanatamani kwamba wangekuwa wamezaliwa kwenye hii familia.
But God desired that you were born in that family where you were born.
Lakini kiu ya Mungu ilikuwa ni uzaliwe kwenye hiyo familia uliozaliwa kwayo.
Some people think it was better if they were married by that man.
Baadhi ya watu wanahisi ingekuwa vizuri zaidi wangekuwa wameolewa na mwanaume yule.
But God saw it fit that you are married by the man you're married to.
Lakini Mungu aliona inafaa sana uolewe na huyo mwanaume ambaye umeolewa naye.
Some, they desire that if it was better if they were born in another country.
Baadhi ya watu wanahisi ni vizuri wangezaliwa nchi nyingine.
But let me tell you, God saw it fit and good for you to be born right here.
Lakini Mungu aliona ni bora wewe uzaliwe mahali hapa.
Because it will not take the country.
Kwa sababu Mungu hawezi kuichukua nchi.
It won't take the country.
Haitaichukua nchi.
Let me repeat myself. It will not take the country for you to realize what God has in store for you.
Haitaichukua nchi ili wewe uweze kugundua kile Mungu ambacho amewekeza ndani yako.
It won't take a family.
Haitachukua familia.
It won't take a background
Haitachukua asili ya unakotokea
for you to realize what God has ordained for your life.
ili wewe kuelewa kile ambacho Mungu amekupaka mafuta kwacho.
It will take faith.
Inachukua imani.
That's why when it comes to faith, he made sure that everyone has equal measure.
Ndio maana inapokuja kwenye imani, uwe na uhakika kwamba kila mtu ana kima au kipimo kile kile cha imani.
No one is better than the other.
Hakuna ambaye ni bora kuliko mwingine.
You may be better than me in complexion. You may be better than me in height. You may be better than me in weight. But in faith, God has made sure that everyone has his or her own. Do you get that? So there is no reason for jealous. There is no reason for pride. Everyone given the same measure of faith. Hallelujah. Come on, let's give God a clap for that. Let's praise him and say, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. So now let's come to the working of the faith.
Kwa hiyo sasa tuingie katika utendaji wa imani.
The reason you see somebody look like he has a greater faith than the other, it is a reason of working your faith.
Sababu unamwona mtu anatazama kwamba ana imani kuu kuliko mwingine, ni sababu ya kuinua imani yako.
If you don't work your faith, it will remain in the measure you were given.
Usipoinua imani yako itabaki kwenye kipimo tu ambacho ulipewa.
Whereas others are busy working their faith.
Wakati wengine wako wanapambana kuhakikisha wanatenda kazi na imani zao.
For instance, if we go to the gym
Kwa mfano, tukienda kwenye mazoezi kule kwenye gym na ukafika gym
and you get into the gym, register and not work out.
ukaenda ukaandikisha jina lako lakini usifanye mazoezi,
When we get out of the gym, you were in the gym, but you were not working out.
tunapotoka mle ndani ulikuwa kwenye gym lakini ulikuwa hufanyi mazoezi.
When I grow muscle,
Ninapokuwa mimi ninaongezeka kima,
you won't have the muscle.
wewe hautakuwa na misuli.
And if tomorrow we come,
Na kesho tukienda tutafanya vile vile.
you do the same thing, my muscle will grow bigger and bigger,
Misuli yangu itakuwa inaongezeka na inaongezeka,
whereas your muscle remains the same.
wakati misuli yako itabaki vile vile.
It doesn't mean that you don't have a muscle.
Haimaanishi kwamba hauna misuli.
You have it.
Unayo misuli,
The reason it is not growing, you are not doing the workout.
lakini sababu ya kwamba misuli yako haikui ni kwamba ukiingia kule gym haufanyi mazoezi. Chapie Bwana makofi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If we are the children of the same father,
Kama sisi ni watoto wa baba mmoja
and he has given me a farm,
na wote ametupa shamba
and given my brother here a farm,
na akampa kaka yangu pale shamba,
if he till his land,
akiacha ardhi,
if he work his land and make a produce out of the land,
akiilima ardhi yake na akaanza kuzalisha matunda kutoka kwenye ile ardhi,
and I do nothing in my land,
na mimi nisifanye chochote kwenye ardhi yangu, nitakupa kile kipindi cha mavuno nitamwangalia, nitaona wivu, nitakuwa na wivu juu yake kwa kile ambacho anazalisha kutoka kwenye ile ardhi,
when it is time for harvest, I will look at him, I will envy him, I will be jealous of him, of what is producing out of the land. And me, I will have nothing.
na mimi nitakuwa sina kitu.
I didn't work my land.
Imenipasa kutenda kazi kwenye ardhi yangu, inanipasa kutenda kazi kwenye ardhi yangu.
Faith is the same. Faith is the same.
Imani iko hivyo hivyo pia.
Faith needs to be worked out.
Imani lazima uitendee kazi.
Those who work their Of faith.
wataona matunda ya imani. Haleluya!
By faith, we are saved.
Lakini kwa imani tumeokolewa.
But faith gets better.
Kwa imani,
Gets better
kwa imani tunabadilika na kuwa vizuri tunapokuwa tunaitendea kazi.
when we work it out. Faith grows by workout.
Imani inaongezeka kwa kuitendea kazi.
One time his disciple came to him
Muda mmoja wanafunzi wake walikuja kwake
and said, "Master, increase our faith."
na wakasema, Mwalimu, tafadhali tuongezee imani.
He said, "No, faith doesn't grow by increase.
Asema hapana, imani haiongezeki kwa kukua, kwa kukua.
What you have is enough.
Kile ulicho nacho kinatosha.
Even if you have a small, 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 small faith,
Hata kama una imani ndogo ndogo,
as small as a mustard seed, if you work out your faith, how do you work out your faith?
imani ndogo kama punje ya haradali, ukiitendea kazi imani yako. Je, unaitendeaje kazi imani?
You work out by faith. You work out your faith by speaking out.
Unaitendea kazi imani kwa kuitamka imani.
You believe in the heart and you speak it by your mouth.
Unaiamini moyoni mwako na uitamka kwenye kinywa chako,
And you see God does what you say.
na unaona Mungu anafanya kile unachokisema.
For if you say to this mountain,
Kwa sababu endapo utasema kwa huu mlima kwamba ondoka mahali hapa,
be thou removed, and doubt has died in the inside of you, you doubt not,
na ule mlima ulikuwa umekufa ndani yako pasipo kujua, lakini ukaamini,
but you believe, you will have what you said.
utapata kile ambacho umekiona. Haleluya!
Because in the spirit world,
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho
words are tools.
maneno ni silaha.
The spirit world use spoken words
Katika ule ulimwengu wa roho, tumia maneno yaliyotamkwa ili yaweze kutenda kazi, ili yaweze kuzaa matunda.
in order to work, in order to produce. Without words spoken,
Pasipo maneno kuzungumzwa,
the Bible says, we have believed, therefore we have spoken.
Biblia inasema tunaamini, kwa hiyo tunatamka.
In other words, when you believe something, speak it out, act on it.
Njia moja kwa maneno mengine, ukiamini juu ya kitu kitamke, tendea kazi.
And if you act on it, the results will be supernatural.
Na wakati ukitenda kazi, matokeo yatakuwa ni ya kiungu, matokeo yatakuwa ni shuhuda, matokeo yatakuwa ni utukufu wa Bwana.
The results will be testimonies. The results will be the glory of God.
Haleluya!
Lazarus died.
Lazaro amekufa.
Hey, Lazarus didn't fake death. He didn't fake his death.
Lazaro alikuwa hajafeki kile kifo chake.
That was not a fake death.
Hakikuwa kifo cha kutengenezwa, ilikuwa ni kifo halisi.
It was a real death. When he died, he was buried before Jesus arrived.
Alipokufa alizikwa kabla ya Yesu kutokea.
And when he arrived, he asked the sister, where have you laid him?
Na alipotokea akamuuliza dada yake kwamba mmemweka wapi?
And the sister tried to negotiate Jesus out of it.
Dada mtu akajaribu kujadiliana na Yesu kutokana na ile tendo.
Say, Master, if you had been here, my brother will not have died.
Kamwambia, Bwana, kama ungekuwepo mahali hapa, kaka yangu asingekufa.
But now he has died, buried for 4 days, and you are asking, where have you laid him?
Lakini sasa amekufa, amezikwa kwa zile siku 4, na unaniambia nimemzika wapi?
There is a bad smell already in the grave.
Sema tayari pananuka kwenye lile kaburi.
Stop discussing about Lazarus.
Achana na habari za Lazaro.
At least comfort us.
Na akawa na wale ambao walikuwa wanamsaidia kuomboleza.
And Jesus said, show me where you have laid him.
Yesu akasema, nionyeshe mlikomzika.
While they were going there, the Bible tells us he was groaning.
Wakati wanaenda kule, Biblia inatuambia alikuwa analia, alikuwa na uchungu.
He was groaning.
Alikuwa na uchungu.
The word groan, it means speaking in the inside
Ile neno uchungu, kwamba alikuwa anasema kutoka ndani.
with words that cannot come out.
Alikuwa anasema kutoka ndani na maneno ambayo hayawezi kutamkika, maneno ambayo hayawezi kubadilishwa.
With words cannot be uttered.
Haleluya.
Kawa ananungunika namna hiyo.
You remember when I said to you, when Samson, when he wants to activate the power,
Kumbuka nilipokuambia Samson alipokuwa anataka kuitikisa nguvu, alikuwa anajitikisa mwenyewe, na alikuwa anajitikisa tena, na anaisikia ile nguvu, ananyanyuka,
he will shook himself. And when he shook himself and felt the power, he will rise up and ready to face the enemy.
anakuwa tayari kukabiliana na adui.
Jesus felt the power, felt the glory,
Yesu alijisikia ile nguvu, akautafuta utukufu, na akawa anakuja asema, nionyesheni mahali mlipomzika.
and he was groaning. Show me where you laid him.
Akiwa ananungunika na kugumia namna hiyo, nionyesheni mlipomzika, nionyesheni mlipomzika.
Show me where you have laid him. He was feeling the power, and he knew that such kind of power will reveal the glory of God.
Alikuwa anaisikia ile nguvu, na alijua kwamba nguvu ya aina hiyo itaudhihirisha utukufu wa Bwana. Haleluya!
Such kind of what he was feeling,
Aina hiyo ya utukufu, ya aina hiyo ya nguvu,
such kind of what he was feeling was going to reveal the glory of God.
aina hiyo ya kitu alichokuwa anasikia, hakika kingeweza kudhihirisha utukufu wa Bwana.
When Martha said, but this time there is a bad smell in the grave, let us not go there.
Martha alipomwambia, lakini saa hii Bwana tayari kunanuka kwenye lile kaburi, tusiende kule.
Jesus was groaning.
Yesu alikuwa ananungunika,
Did
sema akawa ananungunika namna hiyo, akawa anaugulia namna hiyo, akasema, sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana?
I tell you that if you believe, you will see the glory of God?
Haleluya!
Hallelujah. There is the glory of God.
Kuna utukufu wa Mungu.
The glory of God can be seen by the eyes of faith.
Utukufu wa Mungu unaweza kuonekana kwa macho ya imani.
Do you know there is a level of faith
Je, unajua kuna hatua ya imani ambayo imepewa na kila mtu,
that is given to everyone? And by that level of faith,
na kwa hiyo hatua au kipimo cha imani,
and if you don't work it out, it will remain there.
usipotendea kazi imani yako itabaki hapo hapo, itakuletea wokovu.
It will bring you salvation.
Ndio kwa wale ambao wanamwamini
For those who believe to him, he gave them power to become the children of God.
walipewa nguvu kuwa wana wa Mungu kwa njia moja au nyingine.
In other words, by faith you were saved.
Kwa imani uliokolewa,
And by the same faith, you obtain power that guaranteed you that you are a child of God.
lakini kwa imani hiyo hiyo unapata nguvu ambayo nguvu inakupa uhakika kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
But I want to take you further.
Lakini nataka niipeleke mbele zaidi.
There is a faith that believes God for a miracle.
Kuna imani ambayo inaamini kwamba Mungu kwa ajili ya muujiza.
There is a faith that moves further than salvation
Kuna imani ambayo inatembea zaidi ya wokovu ulionao na kuamini Mungu aweze kuonekana zaidi.
and believe God to show up. There is a kind of faith.
Kuna asili ya imani.
That's why the Bible says in the book of Hebrews chapter 11, verse 3, it says, by faith we know that the world we see was created out of things that were not seen.
Ndio maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3 inasema, kwa imani tunajua kwamba dunia tunayoiona ilitengenezwa kwa vitu visivyoonekana, na kwa imani tunakuja kujua.
By faith we come to know. You know, Martha was struggling.
Martha alikuwa anateseka, aliamini
She believed that God will raise people from the dead on the last day.
kwamba Mungu kwamba atawafufua watu kutoka kwa wafu kwenye ile siku za mwisho, lakini hakuamini kwamba kwa imani una uwezo wa kuona utukufu wa Mungu.
But she never believed that by faith you can see the glory of God. Yesterday, we were here and we were crying to God and we were saying to him, show me your glory.
Jana tulikuwa hapa na tulikuwa tunalia kwa Bwana, tukawa tunamwambia Bwana, tuonyeshe utukufu.
What about if he reveals the glory
Yamkini jana ile ile alionyesha utukufu,
that there is no faith in you to see it?
lakini hakukuwa na imani ndani yako ya kuona huo utukufu.
By faith,
Imani,
we receive from God.
kwa imani Tunapokea kutoka kwa Mungu.
For without faith, it is impossible to please God.
Kwa sababu pasipo imani si rahisi kumpendeza Mungu.
Are you with me?
Je, uko na mimi?
It is impossible to please God.
Haiwezekani kumpendeza Mungu.
Faith raises a believer.
Imani inakuja,
Faith lifts the believer
imani unamuinua mwamini kwenye hatua ya nguvu ambayo Mungu yuko nayo.
to a level of power that God has. By faith, you can enter into the power of God
Kwa imani una uwezo wa kuingia katika uwepo wa Mungu,
and start commanding the impossible things
ukaanza kuamuru vitu ambavyo haviwezekani kama Mungu anavyoweza kuviamuru.
like God does.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says nothing is impossible with God.
Biblia inasema hakuna chochote ambacho hakiwezekani kwa Mungu.
Nothing is too difficult for God.
Hakuna chochote ambacho ni kigumu kwa Mungu.
And moreover, the scripture says, the scripture says, nothing is impossible to him who believes.
Na kwa maandiko yanasema, hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa yeye aaminie.
Nothing is impossible with God.
Hakuna kisichowezekana na Mungu.
And nothing is impossible to the one who believes.
Na hakuna chochote ambacho ni kigumu kwa yule anayeamini.
In other words, when you believe, you move, you are transferred from the level of humanity into the level of divinity.
Kwa njia moja, unapoamini unatembea, unapoamini unabadilishwa kutoka kwa hatua ya kibinadamu unaingia kwenye hatua za kiungu.
You move from the natural
Unatoka kwenye asili ya kawaida
into the realm of supernatural, where things which were not possible become possible to you.
unaingia kwenye asili ya kiungu, ambapo mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yanawezekana kwako sasa.
And that happened by faith.
Na hiyo lazima itokee kwa imani.
Without faith, it cannot happen.
Pasipo imani haiwezi kutokea.
So Jesus is teaching Martha here.
Amina. Yesu anamfundisha Martha hapa, anamwambia Martha, kama unataka kuona utukufu wa Mungu imekupasa kuamini, sababu ukiamini kuna utukufu ambao unaonekana kwa macho ya imani tu.
And he says, if you want to see the glory of God, you better believe. Because if you believe, there is a glory that it's seen by the eyes of faith.
Chapie Bwana makofi, haleluya.
Faith has a hand.
Imani na kichwa ina uwezo wa kupokea kutoka kwa Mungu.
It can receive from God. Faith has a hand.
Imani na mkono ina uwezo wa kupokea kutoka kwa Mungu.
Can receive from God. It can receive your blessing.
Ina uwezo wa kupokea baraka yako.
It can receive your healing.
Ina uwezo wa kupokea uponyaji wako.
It can receive your breakthrough.
Ina uwezo wa kupokea mponyo wako.
It can receive your favor.
Ina uwezo wa kupokea kibali chako.
It can receive from God.
Ina uwezo wa kupokea kutoka kwa Mungu.
Faith has eyes.
Imani ina macho, ina uwezo wa kuona utukufu.
It can see the glory. When God reveals it, only those who have the eyes of faith will see the glory of God.
Mungu anapotoa ule utukufu, wale tu ambao wana macho ya imani wataona utukufu wa Bwana. Haleluya.
This week, those who are going to exercise their faith,
Wiki hii wale ambao watatendea kazi imani yao watauona utukufu wa Bwana.
they will see the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. I grew up
Nimekuwa
with a stammering lip, Mama.
nilikuwa
Stammering lip.
na kama nina kutokutamka moja kwa moja, nashindwa hilo neno kuwaletea kwa urahisi.
When I wanted to say Jesus,
Wakati nilikuwa nataka kusema Yesu,
I would say
alikuwa na kigugumizi, neno limekuja kigugumizi, kigugumizi.
Jesus. Amen.
Amen.
It was hard for me.
Ilikuwa ni ngumu sana kwangu
I remember when I got born again and they started putting me in the program
wakati nilipookoka na wakaanza kuniweka kwenye vipindi tofauti tofauti,
and say, you will do this item.
sema kwamba utafanya hiki,
They said to me, next week is you.
wakasema wiki ijayo ni wewe.
I said, next week I'm not coming to church.
Anasema wiki ijayo siendi kanisani mimi.
And if they continue to do like this,
Na wakiendelea kunipanga panga hivi kwenye vipindi, Mimi nitaacha mambo ya kwenda kanisani kwa sababu nilikuwa naogopa kusimama mbele ya watu na kuweza kujidhalilisha mwenyewe,
I will stop Coming to church because I was afraid to stand in front of people and embarrass myself because I could not speak as I wanted to.
kwa sababu nisingeweza kusema vile ninavyoweza kusema.
It was very hard
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya kigugumizi
to me to stand in front of people.
kusimama mbele ya watu.
It was like shame because I could not speak as I wanted to.
Ilikuwa ni aibu kwangu kwa sababu sikuwa naongea vile nilivyokuwa nataka kuongea.
One day, the spirit of faith
Siku moja roho ya imani ikaja ikaniingia na nikasikia kwamba si sahihi
entered me and I felt it's not right for me, after I have believed in Jesus,
kwamba kwangu mimi baada ya kumwamini Yesu
to speak like this.
niendelee kuongea namna hii.
I went for 3 days prayer and fasting,
Nikaingia siku 3 za maombi, nikaomba na kufunga.
and I prayed. I remember the last day I said, God, now let my tongue be released.
Nikaikumbuka ile siku ya mwisho, nikasema Bwana, sasa wacha kinywa changu kiachiliwe.
Then I said, God, I want to lay my hand
Nikasema Bwana, ninaweka mkono, ninataka kuweka mkono kwenye ulimi wangu, kwa sababu ulimi wangu ni mgonjwa.
upon my tongue because my tongue is sick. If it is not sick, how come I cannot speak like others?
Kama haumwi, inawezekanaje siwezi kuongea kama watu wengine?
And I took my tongue out
Na nikachukua ulimi wangu nje na nikaweka mkono wangu,
and I laid my hand and I said, the moment my fingers touch my hand, my tongue,
na ile dakika ambayo vidole vyangu vilishika ulimi wangu,
my tongue will be loosed.
ulimi wangu ukaachiwa.
That was faith.
Na hiyo ilikuwa ni imani.
I was working out my faith.
Nilikuwa ninaitendea kazi imani yangu.
Guess what? I felt the power of God touching my tongue, losing my tongue.
Nilisikia nguvu ya Bwana ikigusa ulimi wangu, ikiwachia ulimi wangu.
I came back home a different man.
Nikarudi nyumbani mtu mwingine kabisa.
When I went to church the next Sunday, I was ready to serve God with a loose tongue.
Nilipoenda kanisani Jumapili iliyofuata, nilikuwa niko tayari kumtumikia Bwana nikiwa na ulimi mpya.
I am standing before you.
Na ninasimama mbele yako,
I am testifying that God loosed my tongue.
ninatoa ushuhuda kwamba Mungu aliufungua ulimi wangu.
I am speaking to you today with a tongue that was loose by the power of God, by exercising my faith.
Nasema na wewe leo na ulimi ambao uliachiliwa na nguvu ya Mungu kwa kuitendea kazi imani.
I'm not here to boast.
Siko hapa kusukuma, sina chochote
I have nothing that I can tell you of my own except that which is for the glory of God.
ambacho naweza nikakwambia cha habari yangu isipokuwa kile ambacho kinatokana na utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Imagine, I'm just imagining
Jaribu kufikiri
coming to you and say,
kuja kwako nikiwa na kigugumizi naongea namna hiyo unaposikia.
man of God. You were going to say, when is he going to finish?
Kama unajiuliza atamaliza lini huyu?
God is so great.
Mungu ni mkuu.
But exercising your faith is a key for your next level.
Lakini kuitendea kazi imani yako, kuifanyia mazoezi ni ufunguo wa hatua yako nyingine.
I was alone with God in prayer, and I released my
Nilikuwa peke yangu na Mungu mimi katika maombi, na nikachukua mkono wangu, nikakamata ulimi, mkono wangu, na nikasema Bwana, ninakamata ulimi kwa imani.
tongue, my hand, and say, Lord, I touch my tongue by faith. It was loosed.
Ikaachiwa.
I never prayed again.
Sikuwahi kuomba tena.
Now I can talk freely.
Sasa ninaongea kwa uhuru.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You know, I was telling Frank
Kwa namwambia Frank,
that I started praying for 8 hours
nilianza kuomba kwa masaa 8 peke yangu.
alone when I was 18 years old.
Nilipokuwa na miaka 18.
And when I was 18 years old,
Na wakati nikiwa na miaka 18,
now I am 50.
Sasa hivi na miaka 50.
From when I was 18
Tangu nilipokuwa na miaka 18 mpaka leo
until now, I spend most of the time in prayer.
natumia muda wangu mwingi kwenye maombi.
Why am I praying?
Kwa nini naomba?
I don't rely on myself.
Sijitegemei mwenyewe.
I don't rely on physical resources.
Sitegemei kwa vitu vya nje hivi vinavyoonekana.
I rely on the spiritual resources.
Ninategemea vile vitu vya rohoni ambavyo havionekani.
Hallelujah. Sometimes I move from church to church in South Africa
Wakati mwingine natembea kutoka kanisa hata kanisa South Africa, ambako wananifungulia milango kuweza kuwafundisha watu jinsi ya kuomba na kukaa muda mrefu kwenye maombi.
where they open the door for me to train people how to pray and stay long in prayer. On the 6th of June,
Mwezi wa 6
we were doing 7 hours in prayer.
tulikuwa na masaa 7 ya maombi, na baadhi ya watu wanakuja kwenye hayo maombi
And some people come to that prayer camp, never have spent an hour in prayer. And being afraid, how are we gonna make it?
hawajawahi kukaa saa moja kwenye maombi, na wakawa wanahisi kwamba tutawezaje namna hii, tutawezaje namna hii.
How are we gonna make it? On the 2nd of May,
Tarehe 2 ya
I was in Malamulele doing 7 hours prayer camp.
nilikuwa mji mwingine tena nikiwa na prayer camp.
When we start, we pray.
Tulipoanza tuliomba, kwa sababu kuomba
Because prayer, you learn prayer by praying.
unajifunza maombi kwa kuomba.
There is no Bible school,
Hakuna Biblia itakayokufundisha,
no teaching institution
hakuna shirika itakalokufundisha ambayo itakufundisha kuomba,
that will teach you prayer except they allow you to pray.
isipokuwa wakikuruhusu wewe kuomba.
You can have the knowledge of prayer,
Una uwezo ukawa na maarifa ya kuomba, lakini maarifa na kuomba ni vitu viwili tofauti.
but the knowledge of prayer and praying is a different thing. Head knowledge and practical is not the same thing.
Unaweza ukawa kuwa na maarifa na kuweza kutenda kazi ni vitu viwili tofauti.
Same as faith.
Vivyo hivyo ni imani.
You may teach about faith, but exercise faith,
Unaweza ukafundisha kuhusu imani, lakini kuitendea kazi imani ni tatizo.
it's a problem. Hallelujah. Can I share you another testimony?
Je, naweza nikakupa ushuhuda mwingine?
My firstborn, when he was 1 year and 8 months,
Mzaliwa wangu wa kwanza alipokuwa mwaka 1 na miezi 8,
he had something like fever,
kuwa na kitu kama homa,
and he was in the hands of his mother.
na alikuwa katika mikono ya mama yake.
It happened that his body temperature
Ikatokea kwamba ile hali yake ya mwili, ile hali yake ya mwili joto likaongezeka,
grew worse, and right in his mother's hand,
na akiwa katika mikono ya mama yake
he went like he was choking,
alikuwa ni kama anatetemeka, kama anatetemeka.
choking. And my wife began to pray.
Na mke wangu akaanza kuomba,
And the boy went like,
na kijana ni kama ile hali ikakata kabisa, akasizi,
his eyes became white.
macho yake yakawa meupe,
His body became cold.
mwili wake ukawa na baridi,
His body also became lifeless.
yaani mwili mzima ukawa hauna uhai ndani yake.
I saw the face of my wife changing.
Nikaiona sura ya mke wangu inabadilika.
And have you seen fear?
Je, umewahi kuiona hofu?
Fear is visible.
Hofu inaonekana.
I saw it in my wife's face, holding the baby that with a body that cannot be controlled.
Nikaiona hofu katika macho ya mke wangu, akiwa amemshikilia mtoto ambaye ana mwili ambao huwezi kufanya chochote.
I noticed that devil is playing games with us.
Nikagundua kwamba adui anatuchezea mchezo,
He wants to take my son away.
anataka kumchukua mwanangu.
I said to my wife, bring her here.
Nikamwambia mke wangu, mlete hapa.
I took him.
Nikamchukua.
His head was falling off.
Kichwa chake kilikuwa kinaanguka, miguu yake ilikuwa inaanguka, mikono yake ilikuwa haina uwezo wowote.
His legs falling off. His hands helpless. Look at his eyes.
Nikamwangalia machoni.
It was a situation I've never experienced before.
Ilikuwa ni hali ambayo sijawahi kukutana nayo kabla.
But I said, if Jesus could raise Lazarus from the dead,
Lakini nikasema, kama Yesu alimfufua Lazaro kutoka kwa wafu,
And I've been serving God since young,
Na nimekuwa nikimtumikia Mungu tangu udogo wangu.
fellowshipping with the Holy Spirit for many hours.
Nimekuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwa muda mrefu.
I said, this cannot be.
Nikasema haya mambo hayatakuwa.
The Bible tells us, whatsoever you shall allow on earth, it shall be allowed in heaven.
Biblia inatuambia kwamba chochote utakachokiruhusu duniani kitakuwa kimeruhusiwa mbinguni.
And whatsoever you shall disallow on earth, it shall be disallowed in heaven.
Na chochote ambacho utakikataa duniani kitakuwa kimekataliwa mbinguni pia.
And I took the boy. I came out of the house.
Nikachukua mtoto yule, kutoka nje ya nyumba, nikaenda nyuma ya nyumba
I went behind the house where I could not see, where I could not see fear, where I could not feel the presence of fear that I was observing on my wife.
ambako ambayo nisingeweza kuiona hofu, mahali ambako nisingeweza kuwa kwenye uwepo wa hofu ambao niliona ndani ya mke wangu.
I said, I believe, and my kind of believing, it doesn't need the wave of fear.
Nikasema ninaamini na imani yangu
I went behind the house and I said, you spirit of death,
haihitaji wingu la hofu. Nikaenda nyuma ya nyumba nikasema ewe roho wa mauti, katika jina la Yesu ninasimama kinyume na wewe, si kwa jina langu, lakini katika jina lenye nguvu duniani hata mbinguni, ninatamka, achia mwanangu sasa, achia mwanangu sasa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus, I come against you, not in my name, but in the name that has power in heaven and on earth. I declare, leave my son alone in the name of Jesus. I rebuke that spirit of death.
Ninakukemea roho mauti, ninakukemea roho ya magonjwa.
I rebuke the spirit of sickness. And I said, you cannot take him away.
Nikasema utamchukua, si sasa wala kwenye maisha yangu nikiwa hai, katika jina la Yesu.
Not now, not in my lifetime. In the name of Jesus, I shall not bury my son.
Nikasema kwenye
My son is the one to bury me.
si mimi nitakayemzika mwanangu, mwanangu atanizika mimi.
I refuse. I bind death.
Ninakataa, ninakukemea mauti.
And I said amen in few minutes.
Na nikasema amina ndani ya dakika chache.
I don't think I took 5 minutes.
Sijui kama nilichukua dakika chache.
When I said amen, I breathed into his nostrils.
Niliposema amina, nikakamata pua yake nikaachilia pumzi ndani yake.
I said, I'm breathing the life spirit of Jesus.
Nikatamka nikasema ninaachilia uhai wa Yesu.
Then I did like this.
Nikapuliza kwa nikasema,
He was quickened back to life.
ali dakika hiyo hiyo akarejeshewa maisha akiwa mikononi mwangu.
Right in my hands. I went back to the house and present him to my wife.
Nikaenda nyumbani nikamkabidhi kwa mke wangu, na alikuwa sawa.
And he was okay. His memory was okay.
Akili zake zilikuwa sawa, kila kitu kilikuwa kawaida.
All was back to normal. His body temperature was no longer cold.
Hali yake ya mwili haikuwa ya baridi tena, ilikuwa kawaida tu.
It was no longer hot. Everything became normal
Kila kitu kikarudi kwenye ukawaida
at the command of faith.
na kwa sababu ya imani.
If you can say to this mountain,
Ukisema kwa huu mlima
be thou removed, you don't need a bucket of faith.
toka, hauhitaji kuwa na ndoo ya imani, hauhitaji kuwa na imani kubwa.
You don't need a big faith. You need to work out your faith.
Unatakiwa kuitendea kazi imani yako,
Even if it's small. Even if it's small, work it out.
hata kama kidogo.
Work it out.
Tendea kazi, tendea kazi, tendea kazi, tendea kazi.
Work it out. Work it out. Believe in your heart.
Amini moyoni mwako, tamka kwa kinywa chako na anza kuona matokeo katika jina la Yesu.
Speak with your mouth. Expect supernatural results in the name of Jesus. If you have faith, you will see the glory of God.
Kama una imani utaona utukufu wa Mungu.
If you can exercise your faith, there is a glory that is revealed in this week, in this house.
Haleluya! Kama unaweza kuitendea kazi imani yako, kuna utukufu ambao unaodhihirishwa ndani ya wiki hii, ndani ya hii nyumba.
It needs young men, young women, old women, and old men to raise up their faith and receive from God.
Dakika hii na kwa saa hii mwanamke na mwanamke mwanamke, inua imani yako, inua imani yako, pokea kutoka kwa Bwana.
Open your spiritual eyes and see what God has done.
Fungua macho yako na uone kile Mungu ambacho amefanya.
Because if God has done it,
Kama Mungu amefanya, hakuna mtu yote ambaye anaweza kuzuia.
no one can cancel it. No man can reverse it.
Hakuna mwanaume au mwanamke anaweza kurudisha nyuma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let me tell you how faith works.
Wacha nikwambie jinsi gani imani yetu inatenda kazi.
Faith works like a magnet.
Imani inatenda kazi kama magnet.
It attracts
Inavuta chochote
anything that is metal.
ambacho ni cha chuma.
I remember back in the day when we were still young boys, when we were playing on on the sand and we have a coin and it gets lost, and somebody has a magnet
Sema ninakumbuka kwenye zile siku za kale tukiwa watoto wadogo, Tulipokuwa tunacheza na unakuta una shilingi na inapotea, na mtu ana magnet
and we move it upon the sand, when
na tunaichukua, mtu anakuwa na sumaku, tunachukua ile sumaku tunaweka kwenye ardhi.
the coin
Ile shilingi
is next to where the magnet is,
inapokuwa karibu na pale ambako
it will come out of the soil and attracted to the magnet.
itainua ile kutoka kwenye ardhi, na ile
That's how we used to find the coin.
ndivyo tulivyokuwa tunatafuta shilingi.
When you have faith, whatever is lost in your life, when you move your faith, you move your faith, you work your faith, and something that was lost will be magneted back to it.
Unapokuwa na imani, chochote ambacho kinapotea kwenye maisha yako, unapoitembeza imani yako, unaanza kutembea na imani yako, unaanza kuitendea kazi imani, na kitu ambacho kilikuwa kimepotea lazima ile sumaku itakikamata.
Listen to me.
Nisikilize,
Lazarus was a man who was loved by Jesus, and he was lost.
Lazaro alikuwa ni mwanaume aliyependwa na Yesu, na alikuwa amepotea, na Yesu akiwa amejazwa na nguvu, akiwa anaita rohoni mwake, Biblia inasema alienda kaburini na akasema, ondoeni hilo jiwe, wale walioweka jiwe toeni,
And Jesus, filled with power, groaning in his spirit, the Bible says he went to the grave and he said, remove the stone. Those who put the stone, remove it. Those who concluded over your life, remove the conclusion.
wale ambao wamehitimisha juu ya maisha yao watoe, ondoa hitimisho, ondoa hitimisho katika jina la Yesu.
Those who counted you a failure, remove the words. In the name of Jesus. Those who said it's over with you, I command them to remove the words.
Waliosema imekwisha kwako, ninawaamuru waondoe maneno yao, kwa sababu kuna kitu kinaitwa nguvu ya Mungu ambacho kiko ndani ya nyumba, kwenye huu uwepo, tembea kama sumaku, na hali yako
Because there is something which is called the power of God that is in the house. It is in the atmosphere. It's moving like a magnet. And your situation, it is like a lost coin, and it's feeling the power.
ni kama shilingi iliyopotea, inasikia nguvu, itasikia nguvu ya sumaku, itaguswa na sumaku.
It's magneted. I don't care it is buried. If it might be buried, yes, but it was because it was lost.
Yawezekana imezikwa, ndio, ni kwa sababu ilipotea.
But now there is a magnetic power that is attracting that which was lost, and it's coming back to you.
Lakini sasa kuna nguvu ya sumaku, kuna nguvu ya sumaku inatafuta kilichopotea, inakuja kwako, inarejesha kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare and decree the relationship that you thought it was lost, I release the power of God over you.
Amen. Baraka ulizohisi zilipotea ninaziachilia kwako, na kile ambacho kilikuwa kimepotea sasa kinarejea kwako katika jina la Yesu.
May that which was lost be discovered by power. In the name of Jesus. Yeah. I remember one of Elisha's servant,
Nakumbuka mmoja wa watumishi wa Eliya
while they were cutting the woods in order to expand the place of gathering, the head of the axe
walipokuwa wakikata majani ili kuweza kuiweka nzuri, ule mpini ukapotea, ukavunjika na ukaanguka, na ikaanguka ndani ya maji.
break and fell into the water. And the servant cried out and said, oh, it was a borrowed axe.
Na yule mtumishi akalia akasema, Bwana, sema nilikuwa nimeiomba hii.
Now it has fallen into the water.
Akasema niliomba shoka hili na limeanguka kwenye maji.
And Elisha said, Elisha knew.
Na Elisha akasema, Elisha alijua,
Elisha didn't believe.
Elisha alijua
There is a level of faith where you are no longer believing, you now know.
kwamba kuna hatua ya imani ambayo ukiwa hauamini unakuwa hauna.
You now know.
Sasa unajua
When Jesus said to Peter, go into the sea, the first fish you catch, open its mouth, collect money out of it.
Yesu aliposema kwa Petro, nenda baharini, yule samaki utakayemkamata, fungua kinywa chake, chukua pesa iliyoko ndani ya kinywa chake.
Jesus was not believing.
Watu walikuwa waamini.
That was not a statement of believing, no.
Haikuwa imani ya kuamini,
It was a statement of knowledge.
ilikuwa ni imani ya maarifa.
He knew exactly which fish has the money.
Alijua kwamba ni samaki yupi ana fedha.
He said, the first one you catch, the money is there.
Akamwambia wa kwanza utakayemkamata, fedha iko kinywani mwake.
He knew it.
Akachukua ile samaki.
When Peter was going to the sea, he had faith and was believing.
Wakati Petro anaenda baharini, alikuwa na imani.
The level of faith in Jesus and in Peter was different.
Ile imani ndani ya Yesu, ndani ya Petro zilikuwa ni mbili tofauti.
The other one was believing.
Mmoja alikuwa anaamini,
The other one was knowing.
Jina alikuwa anajua.
There is a level of faith where you know that something is going to happen.
Na hatua ya imani ukijua kwamba kitu kinatokea na hauna mashaka, una uhakika, una uhakika, una uhakika.
And you are not guessing. You know. You know. You know. By faith we know.
Kwa imani tunafahamu, kwa imani tunaelewa,
By faith we understand. By faith we see.
kwa imani tunaona, kwa imani tunapokea.
By faith we receive. If you have faith as small as a mustard seed, you will say to this mountain, be thou removed.
Kama una imani kama ndogo, kama utaambia mlima, toka, toka,
Move out of my life. Move out of my faith.
toka kwenye imani yangu, toka kwa watoto wangu, toka
Move out of my children's life. Move out of my education. Move out of my business.
kwenye
Move out of my life.
biashara yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye mahusiano yangu, toka, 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 toka.
Move out of my marriage. Move out of my relationship. Move, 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 move. And if you don't doubt, you will have what you say.
Na usipokuwa na mashaka utaona kile ambacho unakisema, utapata kile unasema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you will have what you say.
Utapata kile unasema.
Jesus spoke because he had faith.
Yesu alitamka kwa sababu alikuwa na imani.
He said to the dead body, he said to the dead man, buried for 4 days, Lazarus, come out.
Akasema kwa mwili uliokufa, akasema kwa mtu aliyekufa ambaye alikuwa amezikwa, Lazaro, nje!
Lazarus, come out.
Lazaro, toka nje!
And the Bible says, the dead man
Na Biblia inasema yule mtu aliyekufa akatoka nje.
came out. Mama, the dead man
Mama, mtu aliyekufa akusubiri
didn't wait to become alive.
awe hai.
The dead man, while he is still dead, he came out.
Mama, wakati akiwa bado amekufa alitoka nje.
Why?
Kwa nini?
The voice of faith is calling him back to life.
Ni kwa nini imani inamrudisha kwenye uzima?
Even though you are dead, you shall live.
Ya kwamba umekufa, lazima utaishi
As long as you believe, even if you are dead, you shall come back to life.
kwa sababu unaamini. Hata kama umekufa, lazima utarudi kwenye maisha yako.
Even if your business is dead, even if your ministry is dead, even if your hope is dead, even if your dream is dead, Lazarus, come out.
Hata kama biashara yako imekufa, hata kama huduma yako imekufa, hata kama nyumba yako imekufa, hata kama ndoto zako zimekufa, Lazaro, toka nje.
I know your name is not Lazarus.
Najua jina lako sio Lazaro.
In the name of Jesus, Julius, come out.
Katika jina la Yesu, Julius, toka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, Martin, come out.
Hili toka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, hey, Cynthia, come out.
Cynthia, toka nje.
Angel, come out.
Toka nje.
Princess, come out.
Vincent, toka nje katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare no power of death will hold you down as long as there's faith in you, because the power is in the house and it's magneting people, it's attracting you back to life in the name of Jesus.
Ninatamka hakuna nguvu ya mauti itakayokushikilia kwa kuwa una imani wewe, kuna nguvu iko ndani yako ambapo kuna nguvu inayovuta vilivyo inakurejesha vilivyo katika jina la Yesu.
Maya shatayaka rekateteriando baba bosheketeya randa baba kotiketeya ndarekete raba baba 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 reketete kanda yakati kotaya baba rakatatatata yanda baba koteterianda baba baba. Let me speak to the church briefly.
Wacha nisikie,
Give me 1 minute and let me say this.
nipe dakika niseme hiki.
Don't wait to be okay financially in order to serve God.
Usisubiri, usisubiri uwe sawa kiuchumi ili uweze kumwona.
Launch out by faith.
Tafadhali toka kwa imani, toka kwa imani, ingia kwenye imani kuu.
Launch into the deep by faith. Even if you have failed before, even if it didn't work before, but now take the step of faith and say, I'm going there.
Hata kama umeanguka, hata kama haijafanya kazi hapo nyuma, chukua hatua kwa imani, chukua hatua na nitaenda, ninakuwa, ninaingia, nasikia nguvu, sikia nguvu, na ninaugua,
I might be groaning in the inside. I feel something. I feel the power, and I'm groaning in the inside. I'm Me.
Kanyaga kwa
I'm going there.
Tokea.
No force from hell will be able to stop me.
Ninaenda.
In the name of Jesus.
Ninaenda.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nayandababo, rekatatata, rambandababababosha, labrokotiketeyandandandaре.
Rabo kanda rabo saika. Katika jina la Yesu.
Church, stand on your feet. Stand on your feet.
Tafadhali simama kwa miguu yako. Tafadhali simama kwa miguu yako wakati unasimama.
As you stand,
Aboshaka tarabosaika.
let me tell you this.
Robosai korobosi.
An aeroplane doesn't land anywhere.
Ndege waga haipaki mahali popote.
It lands on the prepared place.
Waga ina sehemu iliyoandaliwa kwa nguvu na nguvu ya Mungu.
Even the power of God will land where there is a need for it.
Waga inaingia na kutenda kazi kwa ajili ya ule moyo wenye uhitaji, ule moyo uliojiandaa wa imani.
Where there is a prepared heart of faith. Faith prepare a landing space for the power of God.
Imani huandaa. Imani huandaa sehemu ambayo Mungu ataweza kuja kuketi.
Jesus was teaching in the house.
Yesu alikuwa anahubiri kwenye nyumba.
The Bible says the power of God was present to heal.
Biblia inasema kwamba uwepo wa Mungu ulikuwepo kwa ajili ya,
But no one was getting healed
lakini hakuna hata mmoja alikuwa anaponywa mpaka
until some men came with a friend who was crippled.
baadhi ya watu wakaja na marafiki ambaye alikuwa,
They untied the roof
wakaamua kupita juu ya dari
and land their friend
na wakamuingiza, wakampitisha rafiki yao
into the place where there was power to heal.
kwenye ile sehemu ilikuwa na nguvu ya uponyaji, na imani ya marafiki
And the faith of the friends demanded the power
ikawa inailazimisha iweze kumshika yule mwanaume.
to touch the man. And from there, Jesus said, your faith has made you whole.
Na kuanzia hapo Yesu akasema, imani yako imekuponya, nyanyuka na uende.
Rise up and walk. If you have faith, rise up and walk.
Kama una nyanyuka na uende.
If you have faith in your heart, rise up and walk.
Kama una imani, nyanyuka na uende.
I don't care how small it is.
Haijalishi gani, nyanyuka, nyanyuka na utembee.
Rise up. Rise up and walk. Walk into your destiny.
Tembea kwenye elimu yako, tembea kwenye biashara yako, tembea kwenye huduma yako, tembea kwa ajili ya Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Walk into your business. Walk into your future. Walk into what God has prepared for you. Walk into what God has ordained for you. Walk into your house. Walk into your car.
Tembea nyumbani kwako, tembea kwenye gari yako, tembea kwenye ndoa yako, tembea kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Walk into your marriage. Walk into what God has prepared for you. Mashakatata. Something no eye has seen.
Kitu kinaendelea.
I feel the atmosphere is stirred up.
Rika ya makanda rabosika.
Mayando shata.
Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
The atmosphere is stirred up.
Kuna hali ya hewa na inaendelea, uwepo wa Mungu uko kwenye taraboshaka tarabosika bosaya koria bakanda rabosai ria bakanda rabosika,
The presence of God is in the house. Mayando bakata shikete yanda. Randa yakatiko shanda yakatete. Librokotike shiandanda. Those of you whose hearts are ready, receive from God right now.
ambao pokea kwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The power is already here.
Nguvu iko hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. You know, God is all at all. God is able to meet our needs and wants all of us.
katika jina la Yesu. Mungu anatuhitaji wote, anatamani yuko hapa, yuko ni mzima kwako, mzima kwangu,
He is all at all. He is all to me. He is all to you. He is all. He is all. He is all. He is able to supply all our needs according to his glorious riches in Christ Jesus.
anaweza kutupa mahitaji yetu yote kulingana na utajiri wa utukufu wake ndani ya Kristo Yesu, kulingana na utajiri ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 When the clouds are full,
Inapokuwa pamejaa,
when the clouds are full,
watu wanapokuwa wamejaa,
they empty themselves
waga wanajitoa Duniani
On earth, heaven is full.
mbingu zimejaa.
Lay a demand for what you need, and something will happen right now.
Wewe ile taja kile ulicho nacho, na kuna kitu kinatokea saa hii.
Something will begin to happen right now.
Kuna kitu kinatokea saa hii.
The power of God is in the house.
Watu wa Mungu mlio kwenye hii nyumba, jitoeni kwa yote, jitoe kwa ajili ya kanisa.
The clouds are emptying itself upon the church. Something is happening.
Kuna kitu kinatokea, kina miujiza inatokea na nguvu, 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 nguvu katika jina la Yesu.
Miracle is taking place. Power, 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 power in the name of Jesus.
Shakatarabosika ikorabababasai korabakandaraboshika yako ya makanda rabababashakata ikorobobo yabo kanda rabosaya eko seketerebo kanda raboshika yako ya makanda rabosa korababasaya karababasaya kanda yako ya makanda rabosika oseketerebo kanda rabosa yakora bakanda rabosaika riko ya makanda rabosika yako ya makanda rabosika riko seketerebo saya.
Take it up, take it up. Mando yokosa rakoteba seketa.
Jina la Yesu. Roboshakata ya makanda rabosa riko ya makanda rabosika. Baba, sio kwa uweza bali ni kwa nguvu zako Bwana. Riaba kanda rabosaika, riaba kanda rabosika.
There is a grace in the atmosphere.
Kuna neema katika ulimwengu wa roho,
And this Papa needs your voice to release it on your children.
na hii sauti kuachilia kwa watoto wako.
There is a grace in the atmosphere that needs your voice to release it over your children.
Kuna neema katika ulimwengu wa roho kwamba achilia sauti kwa watoto wako na utaona wingi, utasema neno lao itakuwa katika jina la Yesu.
And you will speak a word and it will be done in the name of Jesus.
Korabashakatarabosika yakora mamasaya kori ya bakanda rabosa iko ya makanda rabosika yako ya makanda rabosaika.